Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Leo ni tarehe 13 mwezi wa 8 2023, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mali kati ya wale watu wawili watani wa jadi ambao ni watu ambao wana nafasi kubwa, lakini pia wana mashabiki kwa kiasi kikubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na ndio timu ambazo watu wengi sana wanapenda kuziangalia na kuzifuatilia. Leo pale saa 1 kamili za jioni, nikimaanisha itakuwa inapigwa pale fainali ya Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023, tukijiandaa kuelekea katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Na leo katika swala zima la Ngao ya Jamii watacheza Young African pamoja na Simba Sport Club katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, wakionyesha uwezo wao ambao sasa walimu katika benchi la ufundi za pande zote mbili wamesajili, wameona nani wamweke wapi, huyu mwingine aende wapi, lakini ule ambaye anafaa katika kikosi kwa 2023 aendelee, lakini ambaye hatufai, lakini tunahitaji mtu mwingine pia wakamweka. Yoyote ni kuhakikisha kwamba 2023 inakuwa ni msimu mzuri zaidi. Kama huna kumbukumbu kidogo au umepoteza kumbukumbu kidogo, nikukumbushe fainali hii ni fainali ambayo kwa upande wa Simba mpaka sasa wana mataji 9 katika Ngao ya Jamii, lakini pia katika upande wa Young African wao wana mataji 7. Ngao ya Jamii ilianzishwa mwaka 2001 na mpaka leo ambayo itafanyika itakuwa ni nyingi au itakuwa ni kadhaa baada ya hapo. Kupitia leo J&R Mtita TV tutapata nafasi ya kuangalia nani ataibuka mshindi kati ya watu hao wawili. Je, Simba ataongeza taji nikimaanisha itakuwa la 10, lakini Yanga atakubali kuendelea na yale mataji 7 au ataongeza kupata mengi zaidi nikimaanisha kuongeza kupata taji la 8. Na leo katika Simba and Yanga Africa wao wataonyeshana ubabe pale sasa. Kupitia J&R Mtita TV tutakupa kila kinachojiri kupitia mechi hiyo. Na kwa siku hii ya leo nipo katika kibanda umiza tunaita hivyo hapa jijini Dar es Salaam. Banda linaitwa Nangwanda, lina mashabiki watu wengi sana, yani hapa baadaye kutafurika zaidi zaidi zaidi. Na kikubwa katika banda hili huduma ambayo wanatoa ni nzuri, ndio maana watu wapo wengi. Kupitia J&R Mtita TV pale unaweza kusubscribe, hakikisha una subscribe, lakini pia unaweka komenti yako unataka katika mechi inayokuja labda ya ligi kuu ya Tanzania au katika mechi yoyote unatamani twende katika banda gani, na wewe uhakikishe kwamba siku hiyo unahudhuria, basi tuwekee hapo tukomentie kwamba wewe unahitaji twende katika banda gani. Lakini muda huu ninavyomaanisha ni kwamba mechi ambayo inaendelea sasa hivi ni kati ya Azam pamoja na Singida Fountain Gate ambao wao walicheza baada ya kutoka katika zile nusu fainali za kwanza na ya pili, wao sasa wanakuja kumtafuta mshindi wa tatu na wa nne, ambao pia mechi hii inapigwa Mkwakwani Tanga, na mpaka sasa hivi imeshaanza, na mpaka sasa hivi Azam wanaongoza kwa bao moja, ambao bao hili limefungwa katika dakika ya kwanza kabisa, yani hata ya kwanza bado haijatimia watu wakapiga. Sasa hapa ndo tunaona kwamba ni nani mwanaume, lakini pia nani mwingine ambaye mambo yamekuwa yametingishika. Nikukumbushe tu katika kikosi cha leo ambacho kimepangwa na walimu wote wa pande mbili, nikimaanisha Gamondi kwa upande wa Yanga, lakini pia Azam katika upande mwingine ambao ni Yusuf Dabo, wamepanga vikosi vyao kuhakikisha kwamba nafasi ya tatu na ya nne haiwapiti. Tukianzia katika kikosi cha Azam kuna Beno Kakolanya ambaye yeye ni namba 1, nikimaanisha atakuwa ndo mlinzi ambaye atabeba dhamana kubwa ya kikosi cha Azam. Lakini pia kuna Kijili ambaye atakuwa Beki pale kuna Gadiel, kuna Onyango ambaye kwa siku hii ya leo atacheza kama kapteni, lakini pia kutakuwa kuna Kano, kuna Kagoma, kuna Chuku, Abuya, lakini pia kutakuwa na Ambundo ambaye anacheza namba 7, ambaye kiungo huyu mpaka sasa hivi kwa nafasi fulani naona kama anawatingisha. Naona kabisa kwamba kwa kiasi hiki mpaka sasa hivi kwamba watingisha. Samahani, ni kumradhi hapo nikimaanisha hiki ni kikosi cha Singida Fountain Gate ambao namba 1 ni Beno Kakuranya akifuatiwa na Kijili, Gadiel Onyango Kano, Kagoma Chuku, Abuya, Ambundo, Kazadi na Tchakei, ambao hawa ndio kikosi cha Singida Fountain Gate ambacho kimepangwa na mwalimu Pluijm ambaye amekiamini, ameona kabisa kwamba hiki ndicho ambacho kinaenda kutupa taji au kinaweza kutupa zawadi ya mshindi wa tatu. Kwa hiyo kupitia kikosi hiki tunaamini mambo mengi yatatokea, lakini pia kama unavyoona katika mchezo huu vikosi vyote viwili viko fiti na bado vinaendelea na kazi. Ni makosa madogo madogo tu ambayo ya kiufundi, ndio maana mpaka sasa hivi Singida Fountain Gate wamekubali kwamba wameshapigwa moja. Feitoto ambaye katika mechi iliyopita na Yanga alionekana kwamba amecheza katika kiwango kizuri, lakini mabeki wa Simba akimaanisha kwamba kina Mudathir walisema kwamba wewe leo lazima kwamba tukunyooshe kuhakikisha kwamba haupati nafasi, na Aucho wao walihakikisha kabisa kwamba hachezi katika kiwango kizuri zaidi kwa ajili ya kuwapa hasara yeyote, na kitu ambacho walifanikiwa. Lakini leo Feitoto namuona mambo ni mazuri. Sasa je, kupitia kikosi cha Singida Fountain Gate, je, atapata nafasi au ataendelea kula buyu kama alivyokula buyu katika mechi ya Yanga? Lakini pia kikosi kingine katika mechi ya leo ambacho ni cha Azam FC, tukianzia na kocha, tukianzia na mlinzi ni Idrisu, ambao tukiangalia katika mechi hii tunaona mwalimu Yusuf Dabo ameona Fabo kidogo, Zuberi Fabo akae pembeni kwa wakati huu akiendelea zaidi kupitia kwa Idrisu. Lakini namba 5 ni Lusajo, Sidibe namba 14, Sebo namba 25 anavaa jezi hiyo, Amo anavaa jezi namba 3, Bajana ambaye kwa siku hii leo katika kikosi cha Azam ndio atakuwa kapteni, lakini Sila atakutakuwa pia na Ankamiko, Dube, Feitoto na Sopu. Feitoto kama wanakwambia Azam kwamba namba 6 ya watu fulani wao wanayo, kwa sababu Feitoto anavaa namba 6 na ndio ambayo leo anaichezea akiwa uwanjani. Tukiangalia katika mchezo wa leo mpaka sasa hivi kufikia, hali inaonyesha kwamba Azam na Singida Fountain Gate wanacheza katika kiwango kizuri tofauti katika mechi ambazo walicheza katika nusu fainali, kwa sababu wanaenda vizuri, wameelewana wote kwa pamoja. Tukimwangalia kama Dube, Sopu pia tunawapa nafasi Feitoto leo, kiwango ambacho anacheza inaonekana ni mshikeshike. Ni mechi ya kuvutia sana ambayo sikusihi kabisa kuikosa. Endelea kufuatilia J&R Mtita TV tukupe kila kinachojiri katika mechi hii, lakini pia mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii pale saa 1 kamili za jioni.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?